Ndugu zangu, mi binafsi kuna kitu kinanichanganya. Na kinanichanganya kwa sababu mi sijawahi kuona. Sasa wewe ndugu yangu, kama utakuwa umeona utaniambia bana kipo, kwa sababu uongo dhambi. Mimi nimetembea tembea kidogo, nimeenda Arusha, Moshi, Kilimanjaro, Mwanga, mikoa hapa ya Morogoro, Tanga kidogo, Dar es Salaam, Pwani, si Bagamoyo, nimekwenda kote. Lakini kote huko sijawahi kuona mzee anaitwa Kevin, kwamba watu wanasema jamani, tunaenda kwa mzee Kevin. Mimi sijawahi kuona wala kusikia. Sasa kitu mimi ambacho najiulizaga, hawa akina Kevin hawa huwa hawazeekagi, wanakufa wakiwa kijana au wanaendaga wapi? Maana haiwezekani wazee wote wapo wote, sio akina mzee Shayo, sio akina mzee Mbonde, sio akina wapo, lakini akina mzee Kevin wanaendaga wapi? Hata nyinyi ambao mmesoma na hao akina Kevin, tuambieni leo akina Kevin wako wapi? Kwamba huyu mzee Kevin anaishi pale, naenda kwa mzee Kevin, wanaendaga wapi? Mambo unajiuliza, unakosa hata cha kuja kuhadisia. Ina maana wanakuwa hawaonekani kama tuseme makaburi ya albino, makaburi ya Zeruzeru. Mimi binafsi sijawahi kuliona kaburi la Zeruzeru au sijawahi kushiriki msiba wa albino. Ina maana hili inakuwa ni same na kina mzee Kevin. Ina maana sijawahi mimi kumuona, mimi kote ninapoambia sijawahi kumuona mzee Kevin. Mimi nakwambieni kwamba jamani, mzee Kevin huyu hata mtaani ninapoishi hapa sasa hivi kote hapa sijawahi kusikia mpaka nafika umri huu mzee Kevin. Wanaendaga wapi akina Kevin hawa? Au wanakufa kipindi wako kijana? Maana akina Kevin wananichanganya. Akina Kevin, naenda kwa mzee Kevin, naenda kwa mzee Kevo. Mimi binafsi sijawahi kuona, labda nyinyi wenzangu. Kevin.